Kwa kutazama ukubwa wa Simba na mashindano ambayo wanakwenda kushiriki kwenye msimu mpya, unadhani kama Aishi Manula ataondoka, Salim pamoja na Ebo ndio Abel, si ndio?
Ndio.
Wana uwezo wa kumchallenge Ayubu,
Ayub kumchallenge ni kazi ngumu sana kwa uwezo wake uliokuwa nao, ila kufukia mashimo endapo Ayubu atakosekana, wanaweza kufanya hivyo, kwa sababu Salim ashaibeba Simba kwenye nyakati ngumu. Msimu uliopita ule Salim kashaipa Simba nini ngao ya jamii.
Mama nani kwa huko hapa hapo.
Unasikia vizuri? Kashaipa Simba ngao ya jamii, yeye ndiye ikiwa ndo shujaa wa tena dhidi ya Yanga. Huyu Salim.
lakini ile ngao nayo ilikuwa na sarakasi nyingi.
Sawa, licha ya sarakasi lakini ndio sio kwa shujaa.
Manake ni papatu papatu, mara miguu yote imetoka kwenye mstari, mara yani ngao ilipatikana kwenye kuna sarakasi sarakasi.
Na Salim kashadaka mechi mbili kubwa za Super League za Simba dhidi ya Al Ahly, na zote matokeo yaliyopatikana hapo hayakuwa matokeo mabaya kuonyesha kwamba Salim amesababisha. Umeshafahamu vizuri? Ni mechi moja tu ama mbili Salim ambazo zilimharibia katika msimu ule wa mwisho ule ulioisha chana na ule ulioisha huu ule wa nyuma yake, ambayo ile goli la dhidi ya Azam kwenye FA Cup na ile goli dhidi ya Wydad Casablanca mpaka wakaenda mikwaju ya penalty.
Ndio.
Hiyo, lakini msimu ulioisha wote Salim alikuwa ni performance nzuri, na ndio maana Simba iliwapa jeuri ya kusema kwamba Manula hata kama unakuwa na wakati bwana wewe pumzika sasa, kutokana na kuwepo kwa Ayubu na Sala.
Mimi
Edo, kwa nini unadhani inaweza ikawa rahisi kwa uongozi wa Simba yani kumwacha Aishi Salum Manula?
unajua Aishi kama anaachwa ni kwa siasa hizo ambazo nimekwambia, sio uhodari. Uhodari Aishi pale anapambana na Ayubu na anaweza akamweka benchi Ayubu. Issue iliyokuwepo kwa makipa wa nchini navyowatazama wengi wao sana, hata national team huwa ina struggle kwa sababu hiyo. Ukitaka umpate kipa wa maana haswa wa kumchallenge Ayubu, uende nje, alafu uwe na makipa wawili wa nje. Wakati huo huo nafasi zetu za ndani ziko very limited. Kwa sababu huyu Salimu utamdharau Abel, lakini naangalia hata makipa wa timu nyingine wazawa, hakuna makipa wa hivyo.
Sahihi.
Wa hivyo. Mimi kuna mchezaji mmoja wa nani wa Simba, sitamtaja jina, aliwahi kuniambia yani sisi akikaa Aishi tunamwamini sana. Alikuwa akizungumza wakati Ayubu hayupo. Akasema hii nchi bwana, sasa hivi tuna tatizo hilo. Lakini sana sana labda mtu ambaye angekuja vizuri angekuwa Msheri. Ni mchezaji anaelezea, yuko very free akielezea hilo swala. Na kweli hata mimi namwangalia yule mtoto anasota tu, angekuwa anacheza huko na Mungu wapi hicho, angekuwa nani waishi hivi. Kwa hata national team wanakwenda makipa wa pili, kwa sababu hata hizo timu nyingine huko hazina makipa wa ajabu. Labda ukamchukua yule kipa wa Coast ambaye naye ni Mkongo, Katompa sijui anaitwa. Yaani ndio kipa ambaye ameonyesha performance, alafu bado tunabakia na tatizo ile kwamba sio mzawa. Kwa hiyo pale hata ukivamia kambi gani, labda ukachukua Katompa akae na am challenge nani Ayubu.
Okay, anyway, kuna issue moja huwa inaendelea pale Simba karibu season ya pili sasa imekuwa ikijirudia. Kuna makocha hawa wasaidizi. Yuko ambaye amewahi kuwa kocha mkuu Juma Mgunda
Ndio.
na yuko Suleiman Matola.
Ndio.
Mara nyingi sana Simba wakati inaanza season ikiwa na kocha mpya na hasa hawa wa kigeni, Suleiman Matola anakuwa kocha msaidizi.
Msaidizi.
Ikifika time kocha mkuu anaondoka ndani ya Simba, Juma Mgunda anakuja kuwa ndio kocha mkuu, caretaker manager, halafu Matola anabaki kuwa kocha msaidizi.
Ndio.
Ukifika time Simba inataka kupata kocha mpya, aliyekuwa kocha mkuu ambaye ni caretaker Juma Mgunda anatolewa kwenye ile nafasi, kocha msaidizi anabaki kuwa Matola. Unadhani ni kwa nini anapoondoka kocha hasa hawa wa kigeni, Matola haendi kuwa caretaker manager?
Mwanzo wanasema kiutaratibu wa kileseni, yani leseni ya Matola ilikuwa haimruhusu kuwa kocha mkuu toka alipotoka. Na nafikiri sasa hivi ndio yupo kwenye masomo na ameanza toka mwaka msimu ulisha, yupo kwenye masomo kuitafuta ile leseni ambayo inatakikana kwamba lazima awe kocha mkuu.
Yeah.
Kwa hiyo inapotokea nafasi ya kumtoa kocha mkuu, Matola huwa anabaki kama msaidizi vile vile, afu analetwa Mgunda, sababu Mgunda ana leseni hiyo ambayo yaani ana sifa hiyo ya kuwa na leseni hiyo ambayo inatakikana na CAF.
Kwa nini Momo na Edo kama Juma Mgunda anaaminika na ana qualification zote za kuwa kocha mkuu, na wanapokuwa wamefukuza kocha huwa wanamleta kama kocha mkuu kwenye timu.
Ndio. Ndio.
Kwa nini wanapomleta kocha mwingine wasimfanye Juma Mgunda kuwa msaidizi kama ambavyo nadhani iliyotokea wakati wa Robertinho?
Nitakujibu mimi hilo swali.
Ndio.
Nitakujibu mimi hilo swali. Simba wana emotional connection na Matola kama mchezaji wa zamani, kama rafiki wa viongozi. Anakuwa na kazi mbili. Ana kazi ya kumonitor kocha mkuu, lakini vile vile yuko karibu na viongozi kupeleka ripoti. Mgunda hajacheza Simba. Mgunda hiki alichokuwa nacho Matola kwa Simba, yeye anacho kwa Coast. Kwa hiyo Matola ni rafiki yao viongozi.
Ni swaiba.
Matola ni swaiba wao. Matola ndio mtu ambaye wanaamini hata kuja kuiuza Simba ni bora atoke yoyote, lakini sio Matola, kwa sababu wana uhakika kabisa ni shabiki vile vile. Yaani pale kwenye benchi vile vile kama vile wameweka shabiki. Kwa hiyo kuna vitu anaweza hata akasinichi huku kuwapelekea viongozi kwamba pale bana mambo haendi sawa hivi, au akamwambia bwana mbona fulani acheze sawa, mzungu wenu hamtaki huyo mchezaji bwana, akamwambia bwana
Namtaki mchezaji.
Kwa kuna namna ni kama informer.
Yaani kifupi
Naam.
unasema
Abe? Naam.
kuna sera ambayo imeletwa sasa hivi ya kusema Simba mpya. Ushafahamu vizuri, tunataka Simba mpya. Naogopa kusema, yani sioni udalili wa upya ikiwa mambo bado ni yale ya zamani. Ushafahamu vizuri?
Momo turudi kwanza yani. Yaani wewe huioni Simba mpya?
Si mambo ya zamani. Kwa sababu vitu vingi ambavyo vilipigwa kelele ambavyo watu walikuwa hawavitaki bado vipo. Mashabiki wanamtaka Matola.
Kuna kipindi walibebaga bebaga mabango.
Jibu swali langu.
Mimi nilikuwa niko Kaliua, ila niliwahi kusikia waliwahi kuzomea na mabango. Niliwahi kusikia nikiwa Kaliua.
Yupo au kaondoka?
Yupo.
Yupo. Mashabiki kuna viongozi walikuwa hawahitaji. Si ndio?
Sema usimtaje mzee wangu, tayari yameshapita hayo.
Namzungumzia Mangungu.
Mimi simtaji mzee wangu.
We.
Mwacheni Mangungu bwana.
Huyu hausiki, simtaji huyo. Kuna viongozi mashabiki walijua waliona ni tatizo. Na walitamani wa viongozi waondoke. Sio waachie na unajua kuna vitu viwili. Kama mambo ya kiserikali unakuta mtu anatolewa kwenye usiku waziri wa maji anapewa kwenye tena huko kafanya damage kubwa kile anapewa huko akapumzishwa.
Waziri fulani.
Yaani kwamba mtu anatoka nafasi hii arudi kwenye nafasi hii. Bado anakuwa na nafasi ile ile ya kufanya maamuzi yale yale tu. Tofauti ni jina tu kubadilika. Kwa hiyo sioni, mimi nitegemea kuona kwamba vitu vyote hivyo vinakuwa vipya.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.